Asifiwe. Basi wapendwa, tumekuwa katika mfululizo wetu mzuri juu ya habari za kuongozwa na Roho, na Mungu wetu ametusaidia kuweza kuelewa maana ya kujazwa au kuongozwa na Roho, samahani, kuongozwa na Roho kutoka katika kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 16 mpaka 26. Tuliangalia pale misamiati, baadaye tukaangalia kwenye kitabu cha Warumi nini maana hii ya jambo hilo kwa namna ya mawazo yetu, nia yetu kubadilika na ile hali ya kumpendeza Mungu na kutimiza sheria au torati, kwa sababu kwa kweli Roho aliyeko ndani yeye ndiye aliyeiandika torati. Na tukasema kwamba Roho Mtakatifu anatuongoza eneo la kwanza, tukaangalia eneo la kufunga, na tunamshukuru Mungu. Nafikiri ningepata vigelegele kidogo kwa sababu tuko katika maombi na tutaenda mpaka kesho asubuhi, na hiyo ndiyo raha. Amen, amen, amen. Haleluya. Pigie Yesu makofi kwamba tuko kwenye maombi. Ehe. Na moja ya rafiki mkubwa wa Roho Mtakatifu ni kufunga. Amen. Yes. Kuongozwa na Roho katika huduma. Tukasema tunaongozwa na Roho katika huduma. Tuendelee kujazwa na kujawa, kwa sababu huduma zetu ili zifanikiwe ni lazima ziongozwe na Roho. Kuanzia mwanzo wa huduma, huduma yako ni ipi na jinsi ya kuanza na mwelekeo wake. Walitafuta maongozi kama kwa Paulo. Paulo akatengwa na Barnaba kwa ajili ya kazi maalum. Mwendelezo wao wanapotaka kwenda kwenye miji fulani, Roho Mtakatifu anawaelekeza, na baadaye hata mwishoni katika huduma Paulo anajua kwamba anaenda kukumbana na mateso, lakini bado Roho Mtakatifu anamtia nguvu. Baadaye tukaangalia hiyo ramani na hiyo picha, na baada ya hapo tukaenda kwenye kuongozwa na Roho katika utakatifu, na tukasema kwamba ijapokuwa kuna mvutano katika kuongozwa na Roho, bado Mungu anatuwezesha kuishi sheria yote na pia kuwa na mwenendo wa Kristo. Tunda la Roho linatokana na mtu kujiachia ili Roho Mtakatifu amuongoze. Roho Mtakatifu anapokuongoza, basi unajikuta unadhihirisha mwenendo wa Kristo au tunda la Roho. Na Roho Mtakatifu tuwezesha pia kwa kutiisha mawazo na miili yetu. Na hapo ndipo sasa kwenye kiini cha kile ambacho tulijifunza jana, ambacho jana kwa kweli hatukukimalizia kwa sababu ya nafasi ya muda. Kwa hiyo leo tutakimalizia, na hivyo hatuishi matendo ya mwili. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anazaa tunda la Roho katika maisha yetu kwa kutuongoza. Na anatuongozaje? Anatuwezesha kutiisha mawazo na miili yetu. Sasa ndipo tukaingia katika kuongozwa na Roho katika maombi. Tukasema kwamba Roho Mtakatifu yeye wakati fulani, katika nyakati fulani, kulingana na mahitaji au mapenzi ya Mungu, anaingia katikati ya kutuombea kabisa yeye mwenyewe. Na tukasema hiyo ina sifa tatu. Kwanza, Roho ndio zinazoomba, sio akili zetu. Pili, maombi hayo ndiyo ya kunena kwa lugha ambayo huifahamu. Na mwisho ni kwamba unakuwa huelewi kwa namna ya akili na ufahamu wako kile unachokiomba, lakini Roho yeye anaelewa. Na tunajua kuna lugha aina mbalimbali, ndio maana unaweza kuomba kwa lugha ya kibinadamu, ufahamu Kifaransa lakini ukanena kwa lugha ya Kifaransa, na au ukanena lugha za malaika, yani lugha ambayo ni lugha ya mbinguni isiyoko duniani. Na hiyo ndio tunasema Roho kuugua pia ni moja ya hiyo njia ya yeye kuingilia kati kukuombea. Kwa hiyo sasa jana tukaangalia namna ya kuongoza. Naamini katika kurejea kidogo tutakumbushana, lakini nataka kuna mahali nataka nimalizie pale mwishoni. Kwa hiyo nilisema kwamba kuongozwa na Roho kunahitaji vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza kumtegemea Mungu kabisa kwa 100%. Na hapa nikaongelea habari ya imani. Yaani unatakiwa kuwa na uhakika na Mungu wako na neno lake na ahadi zake kwa 100% bila kuwa na shaka yoyote. Nilitoa mfano wa masuala ya utoaji. Niko mifano mingi sana. Mfano, unatembea, Roho Mtakatifu.
Anakuambia mshuhudie yule pale. Huhitaji kuanza kujiuliza, mshuhudie. Bila hivyo utajikuta unaingia kwenye shida wewe, au yule ambaye unamshuhudia, ulitakiwa kumshuhudia, anaingia kwenye shida. Nadhani nikupe mfano halisi hivi karibuni. Nasikitika kwamba ilikuwa ni ngumu mimi kutii, lakini lile jambo lilikuwa kitu halisi. Tena lilikuwa hapa hapa kanisani nikiwa naendesha semina juzi tu. Wakati napanda hapa barabarani natembea narudi kanisani, nikakutana na binti mmoja anapandisha, akanisalimu, shikamoo. Nikamjibu marahaba. Mbele kidogo nikamkuta vijana wawili wamekaa kwenye msingi. Roho Mtakatifu akaniambia hivi, hawa vijana mmojawapo ataanza kumtongoza huyo binti, kwa hiyo naomba umsaidie. Mimi nikafikiri ni utani. Kweli nimesogea mbele naendelea kutembea, yule kijana ametoka akaanza kuongea na yule binti. Kabinti kwa watu wametuma sijui sukari huko chini. Yaani kumtii Mungu ni muhimu sana. Mungu atusaidie. Sasa nikaanza kupata shida namna ya kufanya, maana tayari yule kijana naongea yule binti, nianzeje? Kwa hiyo ikabidi nisimame nianze kuangalia kwa macho ya ukali. Nikamwona kama yule kijana na sita sita na nini, anaona aibu. Baadaye yule kijana akaja kumwachia hapo mbele, kwa sababu akawa ananiona kama mimi ni kama nafuatilia. Lakini naamini kama ningechukua hatua wakati salimu, labda nikaanza kumuuliza, binti unasoma wapi na nini, ningeweza kumuokoa zaidi kuliko nilivyofanya. Kwa hiyo nataka nikupe mfano halisi kwamba mambo madogo madogo ambayo Mungu anatuelekeza. Kwa hiyo ndio maana pia ni vizuri kujua sauti ya Mungu anaposema na wewe. Kwa jambo la pili ni kuweka matakwa mbele. Nikasema kwamba lazima ujiachie, lazima ujidhabihu, lazima kujikana. Kwa nini? Kwa sababu matakwa binafsi ni pamoja na nini? Unapenda wewe mwenyewe kuwa katika labda kupumzika, lakini Mungu anataka uamke uombe. Hapo sasa maana yake unatakiwa ufanye nini? Kujiachia kwa Mungu, ujidhabihu. Ni gharama. Ni gharama. Ni gharama. Mimi najua hata jana tulipotangaziwa tu kwamba sasa tunaomba, na mimi wengine wasema au labda nikazie kidogo swaumu, labda niongeze kitu fulani ili niweze kufika vizuri. Hapana, wala usiogope. Usalama wako, uzima wako uko kwa Mungu, na wala huwezi kufa kwa kufunga, huwezi. Wanasema mwanadamu anaweza kuacha kula kwa siku 7 na akaishi. Sasa wewe tunaongelea tu siku moja, mbili, kujidhabihu. Labda unasikia tumbo linauma, je, ndio unaenda kufungulia? Hakuna. Kuumwa tumbo ni kitu cha kawaida, hata unaumwa kiasi gani usiogope. Na wengine sasa shetani anakuambia vidonda vya tumbo, wewe usiogope vidonda vingine vinaitwa kabisa vidonda vya tumbo. Sasa wewe una tatizo gani? Ni vidonda vya maisha? Ni vidonda vya macho kwamba utashindwa kuona? Ni vidonda vya tumbo, si viko tumboni? Haina shida, ni vidonda vya tumbo. Wewe hujawahi kupata kidonda? Hujawahi kupata kidonda kwenye kidole? Unakuwa oga mno. Hiyo shida ya wanadamu. Mimi napenda, juzi nilikuwa namsikiliza mmoja wa wahubiri wa Kipentekoste wa Nigeria ambaye angalau anaheshimika wa zamani, anaitwa Idahosa. Akasema vitu vyote tunavipa sisi nguvu, na tatizo ni kwamba tunavipa nguvu vitu vibaya. Ni nani ambaye anatamka mambo mema kama anavyotamka mambo mabaya? Wangapi tunatamka mambo ya neno la Mungu, kweli ya neno la Mungu, kama tunavyotamka mambo mabaya? Hata juu ya maisha ya kawaida tu. Utakuta mtoto akiumwa, jamani, ana joto, joto. Lakini lini mwahi kusema, mwanangu, umebarikiwa sana, wewe ni kama mshale katika podo, yaani wewe ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ni nani anayefanya hivi? Wengi tunasubiri mabaya, alafu anasema tunayakuza. Sasa tukianza kuyakuza mambo mema yangetokea vile vile. Bwana asifiwe. Nilicheka sana, nikasema hivi ni kweli eh? Akasema ni kweli. Hey, mara utaanza kusema mara naumwa, mara utasema I say kiuno kinauma, I say Kinauma kweli kweli. Nikikuuliza nini maana ya kweli kweli? Nini maana ya kweli? Unapimaje kwamba hapa sasa kinauma sana? Unanielewa? Kwa hiyo ni kwa sababu ya nini? Jinsi unavyoweka jambo. Kwa hiyo hapa nilikuwa naongelea habari ya kuweka matakwa yetu nini pembeni, kwamba kuna kujidhabihu. Nilianza kwenda paka kwenye mfano huo kwa sababu gani? Nilisema unaweza kuwa umefunga, unajisikia unaumwa njaa. Sasa ukiumwa njaa imaanishi ndio ufungue. Kwa hiyo kuna kujikana pia. Alafu kuna kumpa Roho nafasi yote. Hili ndio sikulimalizia vizuri hili. Kwa hiyo kwenye kumpa Roho nafasi yote nilisema kwanza kabisa ni neno la Mungu. Hilo niliongelea vizuri kwamba kitu kikishakuwa neno la Mungu unatakiwa ukifanye kama kilivyo. Haleluya. Kama kilivyo. Ikisema watoto watiini wazazi wenu, hakuna mjadala, fanya kama kilivyo. Sasa jambo la pili, onyesha kwamba wewe kweli umempa Roho nafasi kabisa, unatakiwa umtafute. Hebu tuseme kumtafuta. Kumtafuta ni hatua madhubuti, ni hatua ya kinidhamu unayoichukua kutafuta ngozi ya kimungu katika mambo ambayo huna uhakika nayo. Si kama tunaelewana jamani? Biblia inasema basi muhakiki nini yaliyo mapenzi ya nani? Ya Mungu. Mfano, kuna jambo la safari. Mfano, kuna jambo la maamuzi juu ya masomo. Kuna mambo ya maamuzi juu ya mahusiano, si ndio? Unataka kuwa na uhakika juu ya huduma, hapo ndio kumtafuta. Kwa maana kwamba utachukua kipindi maalum cha muda, nafasi, utulivu, umuombe mpaka akuhakikishie kwamba hiki ndicho chenyewe. Bwana asifiwe. Hiyo ni hatua nyingine kabisa, ni tofauti na ile ambayo ya moja kwa moja neno la Mungu linafahamika, litii kama lilivyo. Tafuta maongozi ya Roho Mtakatifu. Wakina Paulo pale na kina Nigeri na kina Barnaba walifanyeje? Walimfanyia Bwana ibada na kufunga. Walimfanyia Bwana ibada na kufunga. Hiyo ni hali ya kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kipindi hicho pia ndio kuna nini? Kipindi pia cha usikivu. Usikivu sasa ni wa muda wote. Usikivu ni wa muda wote. Mwambie mwenzako usikivu ni wa muda wote. Si unakumbuka mimi mwenyewe mhubiri nimekupa mfano hapa? Si nimekupa mfano hapa? Kwamba usikivu tu kidogo hapa, kidogo kidogo unishinde. Angalau lakini nijitahidi, lakini bado sikufurahia sana ile hali ya utii. Yaani Mungu akaniambia kabisa, unamuona huyu binti aliyekusalimu, naomba umlinde huyu kijana. Unamuona huyu aliye kijana aliyekaa pembeni, huyu kijana ataanza kumtongoza muda si mrefu. Mimi nikawa nafikiri ni sauti tu labda yangu mwenyewe ya akili. Ha, kweli mbele naenda kijana ameshatoka pale, ameanza kuongea na binti. No. Kwa jamani, mambo haya ni yani lazima uwe msikivu muda wote. Watu wa Mungu, tunaweza kushindwa kufanya kazi yetu vizuri kama tunakosa usikivu. Na Mungu atusaidie. Usikivu kwenye madogo ndio utakupa usikivu kwenye makubwa. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sauti hiyo. Angalau jambo ambalo limetokea na sasa hivi ndio amenikumbusha yeye mwenyewe, nilitoa mfano huo. Yaani Roho Mtakatifu anaongea mambo madogo madogo wakati fulani. Atakwambia mshuhudie huyo. Shuhudia. Sasa ukishashuhudia utakuta umezoeza ile sauti ya Roho Mtakatifu. Tayari. Mimi unafikiri hapa Iringa mimi nimeshawahi kuwakatisha vijana wengi wakiwa wamesimama na mabinti barabarani. Ala, Roho Mtakatifu akinituma. Yaani kuna mmoja alinikata mahali, nikamwambia kijana, niambie unaongea nini na binti? Wewe ni nani kwa huyu na huyu ni nani kwa wewe? Sisi Roho ameniambia. Roho ameniambia. Hakuna mjadala. Fanya. Mimi nikwambie, Roho Mtakatifu anaongoza katika mambo mengi, hata mambo mengine ambayo huwezi kudhania. Kwa hiyo tunaposema usikivu ni kama jinsi Paulo alivyosikia. Alisikia usiingie mji huu, usiingie mji huu, usiingie mji huu. Alafu kuna kungoja. Hebu wote tuseme kungoja. Hapa pia ndio kwenye shida nyingine. Usikivu, ile sensitivity ya kusikia kila wakati. Alafu kuna kungoja. Kungoja Naye ni kitu kigumu kwa sababu wanadamu wanapenda vitu vya tit for fit, sema tit for tat. Tunapenda sana vitu vya tit for tat. Yaani mkigusa tu. Kuna wakati wa kungoja. Yaani unangoja, Mungu hajakupa maelekezo. Ni muda wa kutosha. Wakati mwingine hata miezi, hata miaka unangoja. Siko tumeelewana? Bwana asifiwe pendo. Ili Mungu akuongoze, na hasa mambo kama ya wito ndio kabisa. Maana kuna wakati unaweza kukuta kuna Mungu amekuonyesha maono fulani, lakini vile vitu bado. Kwa kuna wakati wa kungoja ili Roho Mtakatifu mwenyewe afike akuelekeze kwamba huu ndio muda, hapa ndio nafasi ya wewe kufanya. Mfano hata Paulo unapomuona pale kwenye Matendo 13, usifikiri Paulo ndio alikuwa ametoka tu kuokoka, maana ameokoka akiwa Matendo ya Mitume sura ya 9. Kwa Matendo ya Mitume sura ya 9 mpaka ya 13, miaka kadhaa imepita pale. Alafu mwisho kabisa utii kwa viongozi. Kwa hiyo hii ndio kumpa Roho nafasi yote. Mwambie mwenzako, mpe Roho nafasi yote. Utii kwa viongozi, utii kwa viongozi. Mara kwa mara Mungu hupitisha mambo haya. Sasa jana tukasema vitu vinavyosababisha watu washindwe kuongoza ni kukataa maarifa. Ni kukataa maarifa. Ngoja wanakuambia hivi, watu wote wa Agano la Kale waliotembea na Mungu na ushindi na maisha matakatifu, hata kama haikuonekana, walikuwa wanaongozwa na Roho. Wewe unafikiri Biblia inavyosema kwamba Henoko akatembea pamoja na Mungu miaka 300, maana yake nini? Unafikiri alitembea kwa akili? Hapana, aliongozwa na Roho. Kwamba Nuhu alikuwa mtu mkamilifu, hata kama haielezwi moja kwa moja, wale wote waliongozwa na Roho, ijapokuwa wengine Biblia iliweka wazi kwa ajili ya sisi kujifunza, kama akina Daudi na wengine, jinsi ambavyo walipakwa mafuta. Maana hiyo ndio ilikuwa njia ambayo inaonyesha habari ya Roho Mtakatifu alipokuwa akija juu ya watu, hasa katika Wayahudi au wa Israeli. Yale mafuta yalikuwa yanawakilisha nini? Roho Mtakatifu. Sasa tunaposema kwamba watu waliishi kwa kuongozwa na Roho, maana yake ni kwamba wote waliofanya dhambi walifanya dhambi kwa sababu walishindwa kuongozwa na Roho. Na ndio nikakupa sasa vitu vinavyofanya watu wakose viwango vya Mungu. Cha kwanza ni kukataa maarifa. Kukataa maarifa. Yaani wanadamu tunayo nafasi ya kutafuta ukweli kwenye kila eneo. Kama hujachukua hatua, mbona hujauliza swali? Mbona hujamuuliza mchungaji? Mbona hujamshirikisha mama mchungaji? Mbona hujamshirikisha mwenzako? Hiyo yote inaonyesha kwamba huna nia ya kuongozwa na Mungu. Maana neno la Mungu lipo na Mungu anakupenda. Haleluya wapendwa. Wakati fulani kukosa kwetu ufahamu, hata ule tunaoita ujinga, sio ujinga, ni kukosa nini? Kukosa, kukataa maarifa. Hata Hosea ndicho anachosema, kwa kuwa umekataa maarifa, na mimi nimekukataa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la muhimu sana. Tunashindwa kukubali yale ambayo Mungu anayasema au kuyatafuta. Alafu nikasema pia kuhusu hofu, hilo niliongea vizuri juu ya uaminifu wa Mungu. Kama Mungu ameshakwambia, wewe jitupe tu. Maanake fanya hicho kitu kama Mungu alivyosema, take the risk. Alafu nikasema utashi binafsi, nikasema kuna watu wanajiamini sana, they very strong wills, yani wana nafsi ambazo haziongezeki, huzigeuzi. Akishakuwa na msimamo wake ni msimamo kwenye jambo moja. Alafu kwenye wengine swala sio tu kwamba wanajiamini, ila wanapenda sana kujipendeza. Jana niliongea mfano wa mambo ya ukoo au makabila ya makundi ya watu. Wale ni watu ambao wamezoea au wana huruka fulani. Kwa hiyo ndio maana nikatumia mfano ule, lakini leo ngoja nitumie mfano wa nini? Wa haiba au hali tabia. Mfano sanguine ndio wanaongozwa kutengwa makanisani. Wewe fanya utafiti. Yaani kama watu wametengwa jimbo hili, labda watu wametengwa, ukianza kuhesabu labda waliotengwa katika mwaka huu 2022 katika jimbo la Iringa Mashariki, mfano Kwamba labda ni watu 110, na kuhakikishia zaidi ya 70% watakuwa masanguini. Yaani ukiwa sanguini una kazi, ni shughuli. Sio kwamba wengine hawana dhambi, lakini ukiwa sanguini una shughuli. Sio kwamba huwezi, lakini una kazi ya kudhabihu mwili. Kwa sababu gani? Sanguini ni watu wepesi. Unajua ukiwa mwepesi maana yake ni mwepesi pia kufika kwenye dhambi. Vivyo hivyo. Sio, umeelewa? Lakini pili, sanguini ni mtu anayependa raha. Yaani hakuna mtu anapenda raha kama sanguini. Hey, msosi msosi, vitamu vitamu. Rafiki, una kazi. Maana mimi pia ninao usanguini kwa sehemu, lakini nimeudhibiti. Ndio maana sijawahi kutengwa wala sina shutuma. Yaani lazima uwe vizuri. Kila mmoja ajue kuweza hali ya utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Tesalonike wa kwanza 4:3-4. Jambo la tatu, sanguini, pole yako rafiki. Japo inawezekana, maana nafikiri hata Daudi alikuwa na usanguini kwa sehemu. Kitu kingine kinachoweza kumsumbua msanguini, sanguini anapenda sana watu, yuko karibu na watu. Yaani ukimwona mtu muda si mrefu ameshachangamka, amekumbatia dada, oh brother, yaani wanaona mipaka. Ndugu, hii dunia lazima uwe na mipaka. Niliwashauri mimi marafiki zangu wengi chuo kikuu, nikasema jamani, mambo haya ya kukumbatia kumbatia hatujazoea sisi. Wenzetu walizazoea kwenye tamaduni zao tangu wakiwa wadogo, ni mambo ya kawaida, hugging ni kitu cha kawaida. Sasa sisi tumekuja hapa chuo kikuu miaka 21 ndio unaanza kukumbatia, unaanza lazima uanze kuota ndoto. Ukishakumbatia tu dada, unaanza kuota ndoto. Unanielewa? Kwa hiyo sanguine. Kwa jana nilitoa mfano wa makabila au koo au jamii, na ndivyo ilivyo. Na hata mataifa, unajua hata mataifa huwa yana mwelekeo. Ni kweli. Waliosoma anthropolojia wanajua. Kwa hiyo ninachojaribu kusema ni nini? Hapa natoa sababu vitu gani vinavyotuzuia tushindwe kufanya nini? Kuongozwa na Roho. Kwa mfano nilivyokuwa naongea utashi binafsi, watu wanaojiamini. Wewe unafikiri nikitoa mfano wa Mkuria nitakuwa nimekosea? Kuna mtu anayejiamini kama Mkuria? Shauri na wewe, leta na vitabu. Kubadilisha Mkuria ni kazi. Kwani mimi si mwenyewe ni Mkuria? Sasa kwani utanishtaki wapi? Yaani nina uhakika ni wagumu hatari, lakini Roho wakimpa nafasi, Roho anawabadilisha. Kwa hiyo nilikuwa natoa mfano wa namna hiyo. Kwa hiyo vivyo hapo hapa niko na nilivyotaka kusema mfano wa kujipendeza. Ni hapa nilikuwa namuongelea sanguine. Sanguine ni aina ya mtu. Watu wamesoma saikolojia, tabia za watu wakaweka kwenye makundi. Hivi ni vitu ambavyo vina ukweli wa sio kweli za milele, lakini ni kweli ambazo ni factual. Yaani ni facts, maana ziko katika maisha ya kila siku ya halisi, katika maisha ya kila siku. Kwa hapa nakupa mfano wa sanguine. Pole yako ni kama choleric. Choleric ni mgumu. Wewe kama ni choleric ni mgumu wewe. Na mimi nao kidogo. Kama Sauli, nafikiri Sauli alikuwa choleric yule. Ni wagumu kwa choleric pia. Wale watu wenye hasira hasira wanaoburuza buruza watu. Wale ndio wanaitwa choleric. Kwa hiyo shughulika na hali yako na uweze kumwomba Mungu akusaidie utoke hapo. Uvivu, mazoea, usahaulifu, haya yote niliongelea, kiburi na majivuno. Kwa hiyo jana nilikuwa nataka kumalizia hapa haya. Hapa sasa nataka kuyaunganisha. Iko hivi. Kiini cha haya mambo yote ya kushindwa kuongozwa na Roho ni kukataa maarifa. Yaani uponyaji wa mwanadamu uko kwenye kukubali kweli ya Mungu. Basi ndio maana hata Biblia inasema afichaye dhambi yake hatafanikiwa, lakini yeye aziungamaye atapata rehema. Na hapo ndipo watu wanashangaa kwa nini Mungu anasema Daudi ni mtu anayempendeza moyo.
Ni kweli Daudi alisifiwa hasa kwa maeneo yote mengine. Daudi ndio amejaza Zaburi kwa sifa na kumwabudu Mungu. Lakini moja ya sifa aliyokuwa nayo Daudi ni toba. Siku amekuja kuambiwa, alianza kwanza na yeye kutokuwa anajua, akaanza kutolewa mfano, sasa kweli yani mtu anang'oa na kondoo wote akaenda kuchukua kondoo kwa mwingine, huyo yani nani niambiwe mara moja? Akaambiwa ni wewe, wake kibao na wengine wengi mabinti unao uhuru wa kuwachukua Waisraeli, kwani ulikataliwa? Lakini wewe umechukua mke wa mtu tena ukaamua na kuua. Daudi alifanyaje? Aliendelea kukaa kwenye kiti cha enzi? Aliendelea kuvaa mavazi ya kifalme? Hiyo ndio tofauti ya Daudi na Sauli. Sauli anaambiwa umefanya dhambi, anasema nilikuwa nataka kutoa sadaka. Anaambiwa sikiliza wewe, Mungu sio kama anapenda vile vinono na mafuta ya beberu sio na kondoo eti kuliko eti kutii. Bado jamaa yupo tu, anang'ang'ania tu, haombi msamaha. Na hata anapoomba msamaha, anaomba msamaha yani kama vile, yani kama hiyo ni nini? Kukataa kweli. Yaani kuna watu wanakataa kweli. Unajua sio kwamba Mungu hawezi kukusaidia, sio kwamba Mungu hawezi kutuongoza, lakini tuna nafsi ngumu sana. Tuna nafsi ngumu sana. Huwa nawaambiaga vijana maisha yangu mwenyewe, nawaambia mimi namshukuru Mungu kwamba sikuwa mtu mgumu. Mambo yalipokuwa yakinishinda nilikuwa nawashirikisha wachungaji. Usiogope kumwambia mchungaji dhambi yako. Ndio maana Biblia inasema afichaye dhambi hatafanikiwa. Mwambie mchungaji, bwana baba, mimi nimejaribu hivi, nimeona hivi, nimeshindwa, nisaidie. Atakushauri, atakuombea, mtaomba pamoja. Kuna vitu vya kufanya na baba yako wa kiroho akusaidie. Hiyo pia ni maoja yapo, ni kuongozwa na Roho. Hivi watu wanafikiri kuongozwa na Roho ni nini? Ni pamoja na kusema dhambi iliyokushinda. Hala? Hiyo ni njia ya kuongozwa na Roho. Maana nimekwambia kuongozwa na Roho ni kufuata neno lote kama lilivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Unapokataa wewe, watu wanakushauri, alafu watu wengine, ngoja nikwambie, hebu fikiri wapendwa, madhara ya hiyo tabia ulio nayo inapokuletea shida kwenye ndoa, bado umeing'ang'ania, nakwambia, na Roho anakusaidia, unajikwaa ili angalau uone. Unaangukia kichwa, unaumiza, unafanya nini, unatoka mpaka majeraha. Nakupa mfano wa mwili uweze kunielewa katika mambo ya kawaida, yaani kwamba mahusiano yako huna amani kwenye ndoa. Kwa nini? Kwa sababu hiyo tabia unayoifanya haiendani na Roho, lakini bado tu umeng'ang'ania, nakwambia, yaani umeshikilia, mimi ni hili hili. Huyu mtu hawezi kufika, huyu mtu mwenye kiburi kama hicho. Maana ukikataa maarifa ni kwa sababu ya vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza, kiburi, kutaka kujiongoza. Cha pili, hofu, hutaki kujihatarisha. Cha tatu, uvivu, hutaki kujidhabihu, hutaki kuwa na bidii. Unapenda tu wewe uwe na raha tu, umekaa tu, umezubaa, umebweteka tu. Huo wote ni hali ya utashi binafsi, kujiongoza mwenyewe. Hivi vitu wapendwa, vitatufanya tushindwe kuona baraka ya Mungu. Lakini moyo wetu ukiwa mpya, tukiwa tayari wakati wote, nawaambia Roho atatuongoza. Kwa hiyo tuzidi kumsihi Mungu, na kwa sababu leo tutakuwa na wakati mzuri zaidi usiku. Jamani, hatuli, tuko kwenye maombi. Jamani, naomba vigelegele kwa ajili ya kufunga. Wanawake, naona mnataka kunitania, mko wengi humu ndani. Naomba vigelegele kwa ajili ya kufunga. Furahisha wanaume, makofi mengi. Wanaume tuseme haleluya. Ehe, leo tuko kwenye maombi. Kwa hiyo yani ile wakati tuko usiku utapata nafasi ya kububujika vizuri, sio tu katika wa wiki hii, katika siku hizi tano ambazo tulikuwa tunaangalia kuongozwa Na Roho. Sasa haya tuliyojifunza ambayo yanatuzuia tusiyakubali, tusiyakubali. Na wale wengine mamelancholic na phlegmatic wanatunza vitu. Najifanya mambo yote amani amani kwa nje, lakini ndani umetunza vitu. Hutaongozwa na Roho namna hiyo. Usifikiri tu sanguine ndio wenye matatizo. Na hayo pia ni matatizo hayo ya kutunza vitu. Yanatufanya tunashindwa kufanya nini? Kuongozwa na Roho. Maana wengine walikuwa wamepona kwa sababu walikuwa ni phlegmatic na melancholic, wakafikiri nitakuwa nimewaacha. Nimewamalizia na hao, na Mungu awabariki.